Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Dodoma TV? Karibu sana bado katika show ya Kitaa Kinasemaje ambayo inakujia kila siku za Jumanne na Alhamis. Time ni kuanzia saa 9 kamili mpaka saa 9:30, sio? Mchongo mzima pia unatazama live kupitia Dodoma TV channel namba 113 kwa wale ambao wanatumia kingamuzi cha Star Times, lakini pia kwa wale ambao wanatumia Maneno Cable ni 18 channel na wale ambao wanatumia Dodoma Cable ni channel namba 102, au sio? Mimi naitwa Fred Cheti, balozi wa mtaa. Niko na mwanangu mwenyewe pia Director George nyuma ya kamera, ambapo anafanya mchongo mzima pia unaotazama live bila chenga yote pia kwenye runinga yako, au sio? Karibu sana mtaani, na leo tumetembelea moja kati ya mitaa, ameweza kusema moja kati ya kituo maarufu sana cha daradara kinaitwa Nkuhungu Boda. Yes, tulipiga pale Nkuhungu kanisani, lakini hichi ni kituo kingine pia kinaitwa Nkuhungu Boda, moja kati ya sehemu maarufu sana kwa wale abiria ambao wanaishi maeneo haya, basi hichi ni kituo maarufu sana kinaitwa Nkuhungu Boda. Tumekuja kuzungumza na wanetu, washikaji zetu na raia ambao wanapatikana pande hizi hapa pia kwa kile ambacho tumeweka mezani. Sasa nikwambie tu kwa leo ambacho tunachokizungumzia bana ni issue moja tu. Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo mimi zinanifurahisha sana na enjoy pia kuishi Tanzania kwa sababu ukifa na stress umependa mwenyewe. Moja kati ya vitu ambavyo vinanifurahisha ni kuhusiana na mambo ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii. Kibongobongo ukifanya kitu cha ajabu sana una trend sana kuliko mtu yule ambaye anafanya vitu vya maana. Yaani mitandao ya kijamii, mtu akifanya kitu cha ajabu basi ni rahisi sana kutrend mitandaoni kuliko yule mtu ambaye anafanya kitu cha maana. Hii imekaaje? Kwa nini kibongobongo iko hivi? Hem, tujue pia maraia mtaani huko wanasemaje kuhusiana na hii issue. Kwa nini kibongobongo mtu akifanya kitu cha ajabu sana ana trend sana kuliko mtu anayefanya vitu vya maana? Twenzetu mtaani tujue unasema nini, au sio? Yes, hichi ni Kitaa Kinasemaje. Karibu sana.
Kitaa Kinasemaje? Kitaa Kinasemaje?
Kwaje mwanangu?
Si fresh, mambo vipi?
Fresh, unaitwa nani mwanangu?
Eh bwana, mimi naitwa Yusuf.
Yusuf. Mwanangu, unafuatilia fuatilia mitandao ya kijamii?
Yes, nafuatilia sana.
Hivi kwa nini kibongobongo mtu akifanya vitu vya ajabu kwenye mitandao ya kijamii ni rahisi sana kutrend kuliko mtu anayefanya vitu vya maana?
Da, se bro, mimi naweza nikasema labda ugumu wa maisha unachangia. Yaani mpaka mtu anaona labda da sehemu pekee ya kutuliza akili ni kwenye mitandao, ni kutoa stress kwenye mitandao ya kijamii.
Vipi sasa? Kutoa stress.
Kwa sababu unaweza ukaangalia hata hii issue sasa hivi ambayo ina trend sana ya kuhusu kuuza vidole. Yaani watu wanaona kama ni sehemu ya kidogo ya kuburudika kidogo, si unajua? Kwa hiyo mimi naweza nikasema ndio hivyo, yani sometimes ugumu wa maisha, da, mtu anaona da, ngoja nikapoteze muda kwenye mitandao, si unajua? That's why vitu kama hivyo vinakuwa vina trend sana.
Wewe pia ni mmoja wa watu ambao unafuatilia vitu vya ajabu ajabu sana mitandaoni.
Da, nafuatilia sana.
Issue za serious vipi kwa upande wako, unazifuatilia pia?
Issue za serious, niseme tu ukweli kwetu sisi wabongo bwana, da, kusema kwamba mtu uingie kwenye mitandao kutafuta knowledge ni ngumu sana. Ni ngumu sana, sio utamaduni wetu niseme hivyo, kwa sababu wabongo wengi sana hatupendi kusoma. Kwa hiyo kiingia kwenye mitandao niseme labda nifuatilie kwamba Isaac Newton alikuwa mtu gani, anafanya nini, kidogo hiyo inakuwa ngumu. Kwa upande wangu binafsi nasema inaweza kuwa ngumu, na nahisi kwa watu wengine pia inakuwa ngumu.
Yeah, mtu yuko radhi afuatilie mbunge ameruka sarakasi kuliko kufuatilia bunge.
Yeah, ni sahihi kabisa.
Huyu jamaa kani nimemuelewa sana, anasema ugumu wa maisha pia ni moja kati ya sababu ambazo zinachangia sana wabongo kufuatilia vitu vya ajabu ajabu ili kutokana pia na kutoa stress zile ambazo mtu anakuwa nazo, au sio? Tukumbushe jina mwanangu, unaitwa nani?
Naitwa Yusuf Evarist.
Au sio?
Yeah.
Haina noma mwanangu, fresh sana.
Haina noma.
Yes, bado tuko live kutokea pande hizi hapa za Nkuhungu Boda, tunapiga story pia na mashikaji zetu ambao wanapatikana hizi hapa.
Kitaa Kinasemaje? Kitaa Kinasemaje?
Kwa tuzungumze na Mwamba, inakuwaje mzee?
Mambo poa, mambo fresh.
Kama kawa. Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Joseph.
Bwana Joseph.
Eh,
Unafuatilia fuatilia mitandao ya kijamii?
hamna.
Fuatilia.
Sifuatilii.
Hivi kwa nini kibongobongo mtu akifanya vitu vya ajabu sana mitandaoni ana trend kuliko mtu anayefanya vitu vya maana?
Na vitu vya ajabu waga ina maana vinashangaza watu kuliko vitu vya maana.
Sasa kwa nini watu wanafuatilia vitu vya ajabu kuliko vitu vya maana?
Vitu vya ajabu watu wanavishangaa kutokana ni vitu vya vichekesho.
Wanatoa stress.
Ndio.
Wewe unafuatilia vitu gani? Vitu vya maana au vitu vya ajabu ajabu mitandaoni?
Mimi nafuatilia vitu vya maana kutokana mimi mwenyewe umri wangu umeenda.
Bana, shukrani sana ndugu yangu.
Hamna tatizo.
Zungumza na mwana hapa pia, naona akapiga glasi moja ya hatari. Na kwaje mzee wa kazi?
Bana, kuwa fresh brother.
Unaitwa nani jingi?
Naitwa Michael.
Bana Michael, unafuatilia vitu mitandaoni?
Sio kivile, sio kivile sana brother.
Lakini unavisikia sikia.
Navisikia sikia.
Issue ya kuuza vidole umeisikia?
Sijaisikia bado.
Kidole kimoja milioni 92 mwanangu.
Kabisa.
Nakusanua sasa huu mchongo. Zimbabwe lakini.
Kwa Zimbabwe eti haina noma kaka mkubwa. Kama hiyo ya kuuza kidole hiyo naona kama ni kriki iliyotungwa hiyo. Hakuna anaweza kuuza vidole vyake kabisa brother.
Watu wanauza Zimbabwe mzee. Kimoja milioni 92.
Haya kaka mkubwa.
Bwana, shukrani sana bana. Haina noma. Huyu jamaa ajui bana kwamba kuna mchongo wa kuuza vidole sasa hivi, au sio? Haina noma. Tuka tuongee na raia wengine kwanza hapa. Tuwapigie kwanza story.
Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?
Hivi kwa nini kibongo bongo mtu akifanya kitu cha ajabu mtandaoni ana trend sana kuliko mtu ambaye anafanya vitu vya maana?
Kwa sababu ukitaka kuangalia mtandaoni haraka haraka, mtandaoni unaiti mara moja kuliko tu kufanya vitu hivyo. Kwa sababu nini? Mtu ukicomment, hata ukicomment matusi mtandaoni unakubalika kuliko ambao utazungumza kitu cha maana. Ndo kama hivyo yani.
Au sio? Basi sawa mwanangu, tukuache kwanza unywe chai, au sio? Bana.
Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?
Naitwa Abiudi.
Abiudi, unatumiaga mitandao ya kijamii, unafuatilia fuatilia kidogo?
Mimi hamna, situmia.
Kweli?
Situmiagi kabisa.
Issue za kuuza vidole unazijua?
Sijawahi kusikia, ndo mara kwanza nasikia.
Sasa mimi nikupe mchongo, kidole moja milioni 92 bwana.
Milioni?
92.
Mimi siuzi.
Au si bwana, inakuwaje mzee?
Sana Fresh.
Wema. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Jackson Mike.
Bwana Jackson, wewe ni mmoja kati ya watumiaji mitandao ya kijamii au wafuatiliaji?
Nafuatilia kidogo kidogo, sio sana kivile yani. Ndio.
Lakini issue ambazo zinaendelea endelea unazijua?
Nimesikia kwa mbali ya kuhusu vidole.
Achana issue ya kuuza vidole.
Ipi?
Kwa nini kibongo bongo mtu akifanya kitu cha ajabu mitandaoni ana trend kuliko mtu anayefanya vitu vya maana?
Nafikiri kwa sababu asilimia kubwa ya watu wengi wako busy na mtandao. Kwa hiyo inapofanya kitu kaweka mtandao, lazima watu wengi lazima wafanyeje? Waongee sana, ndio hivyo.
Lakini mitandaoni kuna vitu vya kijinga na kuna vitu vya maana. Kwa nini sasa vitu vya kijinga vinajulikana zaidi kuliko vitu vya maana?
Unajua kwa sababu gani? Unajua shetani amechukua nafasi kubwa kuliko watu. Kwa watu wengi lazima vitu vya shetani ndio vizuri zaidi kuliko vile vya Mungu. Kwa hiyo akiona anafanya kitu cha ujinga lazima ataongea sana na anafurahia sana kitu kama hicho yani. Sana.
Lakini issue ya kuuza vidole umesikia pia?
Nimesikia kwamba jamaa wanapiga noti huko.
Hivi issue ikija Tanzania wewe unaionaje?
Hii kwa Tanzania mwanangu sio. Hatuwezi kukubaliana nayo, hapana.
Utauza? Kidole kimoja milioni 92 lakini.
Bwana tupige hivi hivi yani.
Tukomae na boda boda.
Kama na boda boda tu yani.
Au sio? Haina noma mwanangu. Fresh.
Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?
Umetoka Morogoro ni?
Amna, ni hapa hapa Dodoma.
Piga na bike nini? Unaweza kaenda umbali wa mita gani?
Kawaida umbali mrefu sana. Naweza kusafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine.
Kweli? Unatumia siku ngapi?
Siku naweza kutumia siku 2, 3, 4 mpaka 5.
Na upumzike.
Napumzika, nafika sehemu nalala.
Porini porini pale inakuwaje mzee? Uogopi peke yako ukiwa mzee?
Naweza nikadumu mazingira yoyote lakini sio yote. Ila sababu huwa nasafiri na hela.
Hapo umetoka wapi?
Hapa nipo maeneo haya.
Leo uko unapiga round hapa. Mwanangu niambie, kibongo bongo unatumia mitandao ya kijamii?
Ndio.
Unafuatilia kidogo?
Ndio.
Kwa nini kibongo bongo mtu ni rahisi sana kutrend akifanya kitu cha kijinga mtandaoni kuliko mtu anayefanya vitu vya maana?
Inaonekana kama ni watu ndo wanavihitaji hivyo vitu ambavyo vya kijinga, sio vitu vya maana, lakini hata kifanya cha maana vile vile uta trend. Sema tu ni yale mazoea, lakini kizuri ni kizuri tu. Hakina haijalishi ni cha maana au si, lakini kizuri ni kizuri.
Lakini vya kijinga ndio huwaga vinajulikana zaidi kuliko vya maana.
Si kweli.
Si kweli?
Si kweli.
Una uhakika?
Si kweli.
Kwa nini yule mbunge aliyeruka sarakasi alijulikana zaidi kuliko wanayeongea bungeni?
Asa Lucas Sarakasi ile kama ni kama entertainment tu, yani kwamba alifurahisha watu kwa
Sasa ni kwa nini pia vitu hivyo bongo wanavipenda sana kuliko vitu vya muhimu yani?
Kuliko vitu vya muhimu.
Pia hiki ni cha muhimu sababu kinafurahisha watu, kinafanya watu wanacheka, wanasahau stress za maisha, wanasahau matatizo yao. Kwa hiyo ni cha muhimu, lazima kitrend sababu ni cha muhimu.
Ndio sababu ya wabongo kupenda vitu vya kijinga kijinga.
Sababu sasa maisha yamekuwa magumu sasa kila siku utafutaje vitu ambavyo viko sensitive. Inabidi sasa ujifurahishe. Unajua akili yako ikiwaza sana vitu vya muhimu inachoka. Kwa hiyo inabidi sasa sometimes sasa uburudike tu.
Kwa hiyo niambie msanii mwanangu, unaimba aina gani ya muziki?
Unaweza kusikiliza kwenye mic.
Unaimba aina gani ya muziki? Hebu kwanza.
Arabic.
Huyu ni wewe huyu? Mbona kama huyu ni nani? Huyu sio wewe bana.
Nchi
Huyu jamaa anatuibia, huyu sio wewe bana. Hem, tupe kidogo sasa.
njibi kinjiba sini ya kitu kama njibi kinjiba manake ni Kiarabu, kinamaanisha kwamba kuna siku moja nilizama kwenye ulimwengu fulani sali tofauti, afu nikajikuta nafanya vitu tofauti.
Hiyo maana yake nini? Haina noma bana.
Hamae.
Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?
Bado piga story na mshikaji hapa. Inakuwaje mzee wangu?
Sana kama kawaida.
Kama kawa.
Nzuri.
Nani unaitwa mwanangu?
Bana, mimi naitwa Gifting.
Bwana Gift, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia mitandao ya kijamii.
Of course.
Niambie mwanangu, issue gani ambayo ina trend sasa hivi kwa haraka haraka?
Hapa kwa haraka haraka mambo ya kupiga hela bana, mambo ya vidole yani.
Vidole.
Nasikia
Hivi issue hii Tanzania mwanangu vipi? Ni utaunga tela?
baba, hali ngumu.
Unaunga tela?
Uhakika mwanangu. Mapema tusikawie wala nini.
Milioni 92 hizi hapa.
Ah, baba nakata mguu wote uchukua tu.
Uta mkoko wako. Huyu jamaa atauza mguu wote kasema bana. Mwanangu niambie, kwa nini kibongo bongo ni rahisi sana mtu akifanya kitu cha ajabu mtandaoni kutrend kuliko mtu anayefanya kitu cha maana?
Ah, unajua bana nchi yetu, yani sisi wenyewe tu wa Tanzania tuna akili zetu kama bado sijui yani, unajua yani kuna mtu kitu unaweza yani bongo unafanya kitu cha ajabu unatoka. Sawa, yani mtu anaweza kufanya tukio la ovyo ndo anakuwa maarufu kinoma kuliko mtu anaye. Sasa unajua ile inatokea kwa sababu akili zetu sisi wenyewe wa Tanzania. Sometimes akili zetu sijui ni za kijinga, sijui
Hazitaki vitu muhimu.
yani havitaki vitu vya kijinga, yani havitaki matukio mazuri, yani vinataka vitu vya ajabu ajabu, vitu vya ovyo ovyo. Kwa na sisi tunapokea kitokea cha ovyo ovyo tunapenda hicho hicho. Kitokea cha ajabu ajabu tunapenda hicho hicho. Yeah bro.
Au sio?
Yeah man.
Haina noma. Sio unaitwa nani mwanangu?
Baba, mimi naitwa G wala ala G nako G baba.
Sasa mbona unatumia jina la watu mwanangu? Wewe msanii?
Hamna, si unajua tena mtaani ndo anapenda Ayo ubishi baba.
Ubishi. Au sio? Haina noma mwanangu. Fresh. Ngoja tuongee na sister hapa. Dada mambo. Tukuingilie kidogo, njoo tuongee kidogo basi. Unaitwa dada nani wewe?
Dalili.
Dada Lili. Unafuatia fuatia mitandao ya kijamii. Niambie kitu gani ambacho kina trend sana sasa hivi?
Vidole.
Vidole. Wewe uko tayari kuuza kidole chako?
Nipo tayari ya kuuza vyote.
Utajirike.
Nitajirike.
Hem, niambie kwa nini kibongo bongo mtu ana trend sana akifanya kitu cha ajabu kuliko vitu vya muhimu mitandaoni?
Kwa sababu kwanza kabisa hamna vitu vya muhimu sana vinavyotrend. Kwa sababu vitu vya muhimu vinafanyika huko, sio mtandaoni. Mara nyingi kwa kibongobongo, kwa mtandao wetu wa kibongobongo vitu vibaya baya.
Sisi wabongo tumezoea hivyo au?
Zoea ni vitu vibovubovu ndio vinapatikana mtandaoni, ndio maana vinaendelea kutrend.
Wabongo sisi tunapenda vitu vya kijinga Sababu unaijua au?
Sana. Sababu? Sababu tunavipenda. Unajua sasa mambo mengi, vitu vya serious vya nini? Mtu tunapenda vya kijinga jinga ili tufurahi maisha yaende.
Fuatilie nani sijui kafanya nini, kamchamba nani.
Ni kamchoma nani, kafanya nini, ndio vitu vya trend. Hivyo ndio venyewe.
Sawa bana, amesema hivyo kwa upande wake pia, au sio? So amesema pia kama issue ya kidole ikija bana, yeye anauza mguu wote. Bana, fresh mwanangu. Haina noma.
Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?
Rahisi sana mtu kutrend akifanya kitu cha kijinga mitandaoni kuliko mtu anayefanya vitu vya maana.
Ndio vitu vinavyopendwa kwa sababu ni vitu vya kishetani hivi.
Vitu Vya?
Vya kishetani. Vya kishetani.
Vitu vya kishetani. Kwa nini watu wasipende vitu vya kimungu Mungu?
Yaani nafsi bwana ndo zilivyoumbwa tuseme yani. Kwa ufupi yani watu wameziendekeza nafsi zao kwenye matamaniwa.
Au sio? Wewe mzee wangu ni mtu wa dini dini kidogo.
Mimi? Namshukuru Mungu.
Madrasa umeenda sana.
Nimeendaenda.
Au sio?
Sio sana ila nimeendaenda.
Au sio? Shukrani sana.
Basi nashukuru bwana.
Haina noma pia. Ngoja tumalizane na raia hapa wanatu mwanangu wametulia zao, hawana tatizo. Inakuwaje wazee kazi?
Poa sana mwana.
Kama kawa.
Barida jamaa.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Rashidi Kamanda.
Bwana Rashidi Kamanda. Kamanda kamanda kabisa.
Kamanda live bwana.
Au sio? Mwanangu wewe ni mmoja kati ya watu wanaofuatia mitandao ya kijamii sana.
Sana tu. Yeah.
Issue gani ambayo ina trend sana sasa hivi?
Sasa hivi Kama kwa mfano ipi yani, kwa sababu ne
Wewe ambayo unaona sasa hivi na trend ni ipi?
Sasa hivi tu ni jua ni kali tu yani inaeleweka.
Kwa nini kibongo bongo ni rahisi sana mtu kutrend akifanya kitu cha ajabu kuliko mtu anayefanya vitu vya maana mitandaoni?
Mitandaoni. Si kila mtu anakuja na staili yake babu.
Sisi wabongo ni tunapenda ni vitu vya kijinga jinga sana yani. Hatupendi zile issue serious.
Utani utani mwingi wongo.
Kwa nini tunapenda hivyo vitu?
Wengi si watoto. Wengi watoto.
Wanaofuatilia mitandao ya kijamii.
Yani wengi watoto yani.
Wewe unafuatiliaga vitu vipi mwanangu?
Mimi sana nafuatiliaga tu mambo ya taarifa habari nini. Uhakika.
Au sio? Aida na mwanangu kama
Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?
Bongo bongo, kwa nini ni rahisi sana mtu akifanya kitu cha ajabu mitandaoni ana trend kuliko mtu anayefanya vitu vya maana? Unaje?
Kuna watu wengine wanafanya vitu vya maana wa trendi, na kuna wengine ndo kama hivyo wanafanya ujinga.
Wana trend.
Hiyo wana trend.
Kwa nini sasa iko hivyo?
Kutokana na jinsi yeye mwenyewe anavyoishi.
Wewe binafsi unapenda vitu gani, vya maana au vya kijinga?
Na mimi napenda vitu vya maana, siwezi penda vitu vya kijinga.
Bana, huyu ni classmate wangu kama ulikuwa mfahamu mwanangu. Haina noma mwanangu waji. Yes mwanangu, fresh. Bado tuko live kutokea pande hizi hapa, au sio? Tunapiga story na maraia ambao wanapatikana pande hizi hapa. Hichi ni Kitaa Kinasemaje, au sio? Yes, niko na director George nyuma ya kamera.
Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?
Inakuwaje mzee kazi?
Ndio.
Fresh. Naona huko mitandaoni mwanangu.
Fresh mwanangu.
Unaitwa nani?
Fresh.
Unaitwa nani?
Mkimbizi. Mkimbizi.
Mkimbizi.
Ndio.
Mkimbizi halisi au jina tu mwanangu?
Mkimbizi halisi.
Wapi wewe kwenu?
Dodoma.
Fresh mwanangu, mitandao ya kijamii unaifuatilia kwa namna moja au nyingine?
Ndio.
Niambie issue ambayo ina trend sana sasa hivi.
Issue na trend size. Issue za trend size ni za watu kukata vidole Zimbabwe huko. Ndio.
Hivi issue ikija kibongo bongo mwanangu, wewe uko tayari kuuza?
Nadhani hizo ni taarifa potofu kwa sababu hata Zimbabwe wenyewe wameshakanusha hiyo.
Wamekanusha.
Kwa Issue ya michongo hiyo.
Hiyo issue ni mchongo.
Kwa vijana wasifuatilie wakajua ni issue ya ukweli yani. Issue ya michongo hiyo, hamna issue yoyote ile inaendelea.
Kibongo bongo, kwa nini ni rahisi sana mtu akifanya kitu cha ajabu mitandaoni kutrend kuliko mtu anayefanya vitu vya maana?
Ni kwa sababu watu hawapo serious katika kufuatilia vitu vya maana.
Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?
Mama Ngosha.
Mama Ngosha. Ngosha yuko wapi? Kaenda shule? Mama Ngosha, sisi tumekuja gengeni kwako hapa tupige story kidogo. Kama sasa haya mananasi shilingi ngapi?
Dada niwekee 1500.
Jamani, mbona imepanda bei? Kweli?
Pana na bidhaa tunavyouziwa bei ya gari.
Mama Ngosha, wewe unatumiaga mitandao ya kijamii? Fuatiaga. Issue gani ambayo iko trendy sasa hivi? Yaani ambayo inajulikana sasa hivi katika mitandao ya kijamii?
Vitu kupanda bei.
Kupanda bei. Kumbe unafuatiaga.
Watu wananchi wa hali ya chini yani ndio wanakuwa wanaumia. Kwa sababu unakuta kitu alikuwa kashazoea kununua 1000 anapandishwa bei.
Unatamani vitu vishuke bei.
Yani mfumuko wa bei unatukosti. Hata sisi kwa mfano viazi hivi unanunua gunia tulikuwa tunanunua 55,000, 60,000, unakuta unapata hata faida angalau 20,000. Hata sasa hivi unakuta 90. Sasa kuna kitu tunapata Wateja walishazoea kilo unauzia 1000.
bado.
Sasa hivi ukija kuambia 1500 hawakuelewi.
Zamani ilikuwa 1000.
Yani ni kama wiki mbili zilizopita. Yani wiki mbili nyuma. Yani kabla ya wiki mbili tuseme, yani tuseme toka mfumuko huu wa bei kwa mfano kwenye viazi ni wiki mbili na cost laki gunia.
Pole sana.
Unajikuta faida hamna, unazungusha hela ya kula tu kakaangu. Kwa hivyo tutajenga kweli?
Tutajenga inshallah.
Hatuwezi kujenga, labda vitu vishuke bei.
Vitashuka tu inshallah. Serikali sinaliangalia hili.
Na amina.
Lakini huko mitandaoni mama nani msema?
Mama Alvin.
Mama Alvin aka Ngosha. Ni Msukuma? Au baba Ngosha ndo Msukuma?
Baba Ngosha ndo Msukuma bwana, sikudanganye.
Kuna vitu vya kijingajinga sana mitandaoni wa Tanzania tutakuwa tunavipenda kuliko vitu vya muhimu. Unadhani kwa nini? Tunapenda sana kufuatilia vitu vya kijinga kuliko vitu vya muhimu, kama hivi kufuatilia vitu vimepanda bei na nini. Lakini tunapenda ule umbea umbea nini? Kwa nini?
Si ndio hivyo tu. Ndio maisha watu ambao wameshazoea umbea umbea, lakini kuna vitu vingine kweli vina pain, unakuta vipo kwenye jamii na wengine yani vinatuhusu. Kwa lazima tu ukifuatilia uone, mbona hichi kinakuwa kipo hivi, mbona hichi sasa kinatukosti.
Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?
Odi mpaka ndani jamani, odi jamani. Kwema. Sasa hizi mambo kwema.
Mama, poa. Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Rehema.
Rehema. Naona maandaandaa hapa nazi. Kitu cha maharage nini?
Ichi mboga mboga zote tu.
Na bei gani inakuwa hii?
Chakula
Wali maharage nazi.
1500.
Acha bwana.
Eh.
Bana, ongea na watu vizuri bana. Wali maharage nazi chimbo 1500, 1500 tu. Kuna machimbo kama haya bana, au sio? Hii chimbo mbili inapatikana wapi?
Hili Dodoma Nkuhungu boda.
Kitu cha wali maharage nazi buku jero.
Eh.
Umesema unaitwa Rehema eh? Unafuatilia mitandao ya kijamii Rehema?
Eh.
Niambie issue ambayo ina trend sana sasa hivi.
Sasa hivi zipo nyingi.
Kama moja yani.
Sasa hivi Konde Boy.
Huu shabiki wa Konde Boy ni? Ah, Konde Boy na Kajala.
Eh.
Hivi kwa nini sasa hivi kibongo bongo mtu akifanya kitu cha ajabu sana mitandaoni na trend kuliko mtu anayefanya vitu vya maana?
So watu wanapenda kiki.
Sisi ambao tunafuatilia ndo tunapenda au?
Hata hao tu waliojua au masuperstar wanapenda habari yani.
Sasa kwa nini sisi wafuatiliaji tunapenda vitu vya ajabu ajabu kuliko vitu vya maana? Tufuatilie sijui mambo ya bunge nini, tunafuatilia vitu vya ajabu ajabu.
Wapo wanaofuatilia na wapo ambao hawafuatilii. Kwa hiyo sio yani useme kila mtu anapenda sana kufuatilia vitu vya ajabu ajabu au watu wapo wengine ambao hawapendi kufuatilia hivyo vitu. Inategemea mtu na mtu.
Wewe binafsi unapenda vitu gani?
Hamchanganyo.
Yeye anapenda mchanganyo bwana eh. Kama ulikuwa hujui hapa. Bidada mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Mwajuma.
Mwajuma. Naona uko kazini.
Eh.
Au sio? Mwajuma, unafuatilia vitu mitandao ya kijamii? Ufuatilie. Issue ya kuuza vidole hujui? Hujui issue ya kuuza vidole hujui?
Naijua.
Eh? Sasa kwa nini umesema ufuatilie?
Si nimesikia tu.
Umesikia? Kidole kimoja shilingi ngapi? Uko tayari kuuza kidole?
Hapana.
Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?
Kwema?
Kwema, mambo vipi?
Safi. Unaitwa mzee nani?
Mzee Tungalaza.
Tungalaza. Jamaa unafuatilia?
Eh, nafuatilia.
Kwa nini Tanzania yani mtu akifanya kitu cha ajabu ni rahisi sana kujulikana kuliko anayefanya kitu cha maana? Akifanya kitu cha ajabu mitandaoni anajulikana sana kuliko anayefanya kitu cha maana.
Sasa si mtandaoni unaona na watu wengi sana sasa hivi. Ndio maana anajulikana.
Kwa nini asijulikane yule anayefanya kitu cha maana, labda mtu katengeneza kitu fulani cha kijamii?
Kingine ni waandishi wa habari wenyewe kutokuwa na nani
Tunaipa kipaumbele vitu vya kijinga kijinga.
Vya kijinga kuliko vyenye maana. Hilo liko wazi. Kwa hiyo ndio maana mtu akifanya kitu kingine ambacho chia nani afuatiliwi sana tofauti na mtu anayefanya vitu vya ujinga.
Mzee wangu pia ni mwananchi.
Mimi mwananchi kabisa. Yaani hata damu yangu ni wananchi.
Ya njano kabisa. Kuna nyekundu sasa.
Hii nimevaa ndani kwa sababu si nani ni nyekundu tunaweka ndani kwa sababu Simba leo amekuwa wa pili.
Tunaficha.
Tunaficha ndani.
Bana, hii sehemu imejaa wananchi wengi sana. Kama ulikuwa ufahamu pia. Kwa mzee hata wewe mwenyewe ni mwananchi. Wewe pia mwananchi.
Mimi Simba baba.
Wewe dada?
Mwenye damdamu.
Yaani saa hizi baba.
Si Simba ina wazee nasikia.
Koza nyuki subiri ni kuna hela bilioni imetoka kutosha.
Miaka mitano hawachukui.
Tushamwachia Mo. Yeye pale mbele apige mkasi. Yeye pale mbele apige mkasi.
Bana, huu ni utani wa wananchi bana. Huku wananchi na nini? Wananchi na mabingwa. Au mabingwa sasa hivi tume
Simba Sport Club mnyama mkali.
Leo mwaka huu mnakuwa wanne.
Tumewaachia miaka minne mmevumilia.
Bana, asanteni sana, sisi tulikuwepo. Tulikuwa live. Watu waachie bana ugomvi wao, ugomvi wa wananchi huo.
Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?
Yes bana, ni Kitaa Kinasemaje, na leo tulikuwa live pia kutokea pande hizi hapa za Nkuhungu Boda, lakini pia eneo hili hapa linaitwa Chemchemu, au sio? So niko katikati ama niko mpakani, au sio? Yes, tulikuwa pande hizi hapa pia tukipiga story na raia ambao wanapatikana maeneo haya hapa pia, zaidi tukizungumzia swala moja tu ambalo Watanzania tuko nalo sana, au sio? Mtu akifanya kitu cha kijinga sana mitandaoni rahisi sana kutrendi kuliko yule mtu ambaye anafanya vitu vya maana sana, au sio? So mimi niseme kitu kimoja tu. Swala la mtu kufuatilia vitu mitandaoni ni swala Lake, ni swala la mtu binafsi. Huwezi ukampangia mtu afuatilie kitu gani. Lakini nitoe ushauri tu kwa wale ambao tunapenda kufuatilia vitu mitandaoni. Ni muhimu sana, tunapenda kucheka, tunapenda kutoa stress, lakini pia tunapenda kujua dunia inaendaje. Kwa hiyo ni bora pia tukawa tunachanganya, tunafuatia vitu vya kijinga, lakini pia tukafuatia vitu vya maana, vitu vya kuifanya pia jamii iwe positive, au sio? Tufuatilie vitu vyote vya kijinga na vitu vya maana ili pia tujue Tanzania yetu inaendaje na dunia pia kwa ujumla inaendaje, au sio? Mimi naitwa Fred Cheti, balozi mtaa. Shukrani sana pia kwa mwanangu mmoja anaitwa Director George nyuma ya kamera, mchizi ambaye amefanya mimi nionekane fresh mwanzo mwisho kwenye screen yako, pia nikiwa fresh kabisa, sina tatizo lolote, au sio? Tulikuwa huku bwana leo Mkungu boda ama chama huku Chemchemu, tumepiga story na raia kibao ambao wanapatikana huku. Tukutane tena siku ya Jumanne, time ni kuanzia saa 9 kamili mpaka saa 9:30, au sio? Kitaa kinasemaje pia unaitazama live kupitia Dodoma TV channel namba 113 kupitia kigamuzi chako cha Star Times, lakini pia kwa wewe ambaye unatumia Dodoma Cable ni 102 channel, na kwa yule ambaye anatumia Maneno Cable ni channel namba 18, au sio? Asante sana bana kwa wewe ambaye umeitazama Dodoma. Asante sana pia kwa wewe ambaye umetazama show ya Kitaa Kinasemaje kupitia Dodoma TV. We are out. Tukutane tena Jumanne, au sio? Bye bye.
Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?
Mwanangu umeoa?
Nimeoa mke wangu tena kashanikimbia na mtoto wangu yupo Arusha, wameshaenda kumuuza Arusha.
Akiona mwenzake amevaa nguo nzuri, amevaa vimini, anakuwa na tamaa ile, ngoja na mimi niwafuate huyu mwanaume mwenyewe hana hela, ngoja nimfuate mwenye hela. Atweni bwana, wewe anakuja msichana anamshawishi.
Wanikimbia kwa sababu mimi nilipata maisha magumu sana, nilishindwa jinsi ya kutafuta hela.
Pesa ni ngumu.
Pesa ngumu sasa unatafuta mzee wangu.
Sasa sikiliza ndugu yangu, kazi sasa hamna.
Kazi zipo.
Mzunguko hela hapana.
Nanikwambia.
Nilikuwa na mke, lakini kanikimbia, mwenye hela kaninyang'anya. Ndio maana niko bachela tu ndugu yangu. Kula kwenye kwa tabu. Pesa hakuna ndugu zanguni.
Sijaolewa.
Kwa mama Zainabu bwana.
Kweli sijaolewa.
Kweli.
Mwanaume.
Mama Zainabu yuko single bwana. Nimemuona lakini
tunavumilia mengi, msione tumekaa ndani za ndoa tumependeza, lakini tunavumilia mengi. Wanaume sio waaminifu katika ndoa zao.
Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?